Kwanza, hamna budi kutambua kuwa majukumu yenu ni ya aina mbili: kusimamia shughuli zote za chama kwenye maeneo yenu ya uongozi, lakini pia kufuatilia utekelezaji wa shughuli za serikali kwenye mikoa na wilaya mnayoisimamia. Ninyi ndiyo mabosi. Sisi tulipita kuomba kura, lakini tulipokuwa tukiomba kura tulipita tukiwa tunanadi ilani ya Chama cha Mapinduzi kwamba mkituchagua tutakwenda kutekeleza haya. Tulipochaguliwa wakatuamini watu wa vyama vyote. Wafuatiliaji wa utekelezaji huu ni ninyi. Ukiwa na mradi katika kata yako, katika wilaya yako, usiuangalie tu, lazima uhoji kila kitu, wala pasitokee kiongozi yoyote ndani ya serikali atakayesema chama kinanifatafata. Lazima chama kikufuatefate. Kama hutaki kufuatwafuatwa na chama, ondoka upishe tuweke watu wengine. Chama ndio waajiri, chama ndio wanataka kuangalia ilani ya uchaguzi yao inatekelezwaje. Watendaji wa serikali, na hili nataka kutoa wito, na Mheshimiwa Waziri Mkuu huko hapa, wasisitizeni viongozi wa serikali walioko na madaraka, chama lazima kitawafuata. Chama lazima kiangalie matokeo halisi ya miradi inayotekelezwa kule. Na mimi nawapongeza sana kamati za siasa mbalimbali za wilaya, za mikoa na viongozi mbalimbali wamekuwa wakifuatilia hiyo miradi. Endeleeni kwa nguvu zote. Mimi mwenyekiti wenu niko pamoja na ninyi, kafanyeni kazi kwa ajili ya maendeleo ya nchi. CCM oye! CCM oye!